Na sisi ndugu zenu wa Chadema, sisi huwa hatubebi watu kuja kwenye mikutano. Ukiona nyinyi ambao mmekuja, mmekuja kwa upendo wenu, kwa sababu mnapenda maendeleo, mnapenda demokrasia. Na niwashukuru sana wote ambao mmefika pasipo kuletwa, mmetumia nauli zenu, mmeacha majukumu yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Kibamba, mimi ni ndugu yenu, nimekuwa karibu na nyinyi kwa muda wa miaka 5. Nimekuwa nikilia na nyinyi katika misiba, nimekuwa nikifurahi na nyinyi katika masherehe mbalimbali, nimekuwa nikihakikisha kwamba katika swala la ulinzi na usalama Kibamba tunakaa vizuri. Sasa ndugu zangu, ninaomba niwaondoe hofu. Nimekuwa nikipigiwa simu kwamba ninawezaje vitu vyote viwili kati ya udiwani na ubunge, na baadhi ya wananchi nimekuwa nikiwaambia kwamba kuna wabunge waliomaliza muda wao ambao pia walikuwa ni madiwani. Mfano, mbunge wa Kilombero Jua Kali alikuwa diwani, lakini pia vile vile alikuwa ni mbunge. Mbunge wa Tanga mjini wa CCM, mbunge wa Ukonga alikuwa ni mbunge, lakini pia vile vile mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Maana yake ni kwamba chama kimeniamini, chama kimemwamini Mgowe kwamba amalizie zile ahadi za wakazi wa kata ya Kibamba, lakini jambo la pili akawe mlisi wa John Mnyika kwa ajili ya maendeleo ya wanakibamba. Ndugu zangu wanakibamba, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza, wanufaika wa kwanza, kwa sababu katika mkoa wa Dar es Salaam, maana yake Kibamba mtakuwa na diwani, Kibamba mtakuwa na mbunge. Maana yake ni kwamba mtakuwa ni wanufaika wa kwanza, ndugu zangu. Sasa nimesikia tu klipu ya huyu jamaa eti anasema na tamaa ya madaraka. Ni chama kimeniruhusu, ni chama kimeniruhusu. Ndugu zangu, katika muda wa miaka 5 nimefanya mengi sana. Nimetoa vitabu vyangu viko hapa, nitawapeni baadaye. Sina sababu ya kuelezea mambo mengi, yako humu. Sasa huyo anayepita kwa potesheni, hii ndio silaha yangu. Kila ambacho nimekifanya kipo humu, ndugu zangu. Ninaomba niwakumbushe mwaka 2015 wakati ninaomba kura, jambo la kwanza nilisema kwamba nitakuwa karibu na wananchi wa kata ya Kibamba, nitaonyesha upendo, nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa mtii. Hivi ndugu zangu, kuna haja kuongelea sana hapo? Naomba niwaulize wana Kibamba, kuna haja kuongelea sana hapo? Katika kuwa mnyenyekevu na kuwa na upendo, nakumbuka wakazi wa eneo la Bwawani ambao tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kiliwalaghai kikawauzia maeneo kihuni kipindi cha Mtemvu na serikali yake ya CCM. Watu wa Bwawani mlikuwa mnasumbuliwa. Nilipoingia nilimfuata yule mama, nikamfuata mwanasheria wake. Ninaamini mpaka leo hakuna mtu yeyote ambaye amesumbuliwa. Tulikaa vikao Bwawani, tukaweka mambo vizuri, watu wakaanza kulipa kidogo kidogo. Mwisho wa siku tunaamini ile jambo likawa limekaa vizuri. Sasa ndugu zangu, mtakapokwenda kunirudisha, nitaendelea tena kushirikiana nyinyi katika upendo, kuwa mnyenyekevu na kuwa mtii. Jambo la pili, nilisema kwamba nitakula na wajane na yatima na walemavu. Watu wa Kibamba wamekuwa shahidi toka nimekuwa diwani, sikukuu ya Christmas, Pasaka na Idi, nimekuwa nikihudumia wajane 50 kila mtaa, wajane 10 10, kwa sababu muda hautoshi hapo, tungewaita na wangeeleza.
Hiyo nimelitimiza. Ninaomba tena mkanipe nafasi nyingine ya kuwa diwani wenu, lakini nafasi nyingine ya kuwa tena mbunge wenu, ili maana yake wakazi wa kata ya Kibamba mkaendelea kuwa wanufaika. Lakini ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo jingine. Kipindi cha huyu jamaa ambaye ameletwa kwa ajili ya kugombea ubunge, huyu Mtemvu, mnakumbuka kulikuwa na wimbi la wizi barabarani, njia panda, maeneo mengine kulikuwa na wizi, watu mnakabwa, mnafanya nini? Yaani kwa muda wa miaka 5 alipoondoka kulikuwa na wizi, watu wananyang'anywa na mambo mengine. Nilipoingia nishirikiana na nyinyi ndugu zangu wananchi, tukahakikisha kabisa kwamba swala la wizi ambalo wamama walikuwa wanapata shida usiku na mchana, mapema kabisa, wakinyang'anywa simu zao na mambo mengine, hiyo tulikwenda kulikomesha. Leo Kibamba halipo. Ndugu zangu, hebu ninaomba mkanirudishe nimalizie mambo machache ambayo yamebakia. Lakini isitoshe ndugu zangu, kuna zoezi la urasimishaji ambalo katika mitaa yote mitano limeendelea. Kipindi cha ujamaa anayegombea ubunge, tukumbuke vizuri, wananchi mlitoa fedha zenu, lakini mpaka leo zile fedha viwanja hamjapimiwa. Mpaka mganga alipoingia ndio tukaanza kazi nyingine sasa ya zoezi la urasimishaji. Ninashukuru kwamba kumebakia hatua ndogo sana ya kukamilisha kwamba kila mwananchi wa kata Kibamba ndani ya mitaa sita akapate hati yake. Hiyo najua wana Kibwegere na wa mitaa mingine, hilo mnalifahamu kabisa. Niliposema kwamba mnirudishie nafasi yangu ya diwani, maana yake kuna kazi ambayo sijamaliza. Natamani wananchi wa kata ya Kibamba, wananchi wenzangu, kazi ambayo tumeendelea nayo niwaombe tukamalizie tupate hati katika mitaa yote mitano.